Hebu nione wala anasema uchumi ndio tunataka tupange kwanza. Sasa mi nauliza nyinyi, si mnasikia hawa majamaa wako kule Nairobi? Si hata leo walikuwa kwa mikutano kule Nairobi, hata wanataka kutupanga wakiwa huko Nairobi. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Sio Port, nyinyi ni watu wa kupangwa ama mmejipanga? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingwi? Ati Sio Port mnasemaje? Na Funyula mnasemaje? Na Busia mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli na maofisi Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa Nairobi kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio mtaamua. Hawa wenye hoteli na maofisi mwaka huu watajua? Ati watajua? Ati watajua? Nawatangazia kwamba mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunataka kuunda serikali ya mahasla ile inaelewa lugha ya mwananchi hapa chini. Ama mnasemaje jameni? Makubwa watu wa hapa Sio Port. Mimi nasema hivi, priority yetu ya kwanza sio kubadilisha katiba ati tutengeneze vyeo ya viongozi. Hapana. Nafasi yetu, priority number 1 ni kubadilisha uchumi, tupange ajira ya hawa watoto wetu ambao hawana ajira. That is priority number 1. Tunaelewana? Na ndio mimi nawatangazia budget yetu ya kwanza in 4 months tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. These young people of our nation. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana TB, mwambie hapana. Hawa vijana ni watu wanataka ajira, hawataki TB. Ama ni aje watu wa Sio Port? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako wewe muungwana wa hapa Funyula, wewe muungwana wa hapa Sio Port, hata kama biashara yako ni hii ya kuuza kuku ama hii ya kuuza mboga, hiyo biashara ni jukumu letu kama serikali tuweke mpango ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Na ndio mimi natangaza hapa. Si mimi nimekuja hapa Busia mara nyingi. Mimi nimekuja nikatembelea Ababu Namwamba, tukafanya harambee ya bodaboda. Mimi nimekuja hapa tukafanya harambee ya kina mama hapa Butula. Nimekuja tukafanya bodaboda ingine kule Teso South. Nimekuja Teso North tukafanya harambee ya bodaboda. Mpaka yule ninashindana na yeye mtu ya kitendawili akaanza kulalamika ati huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui ametoa milioni 2. Oh, sijui ametoa milioni 2. Mimi nataka nimwambie huyo mzee wangu, tafadhali mzee, milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini. Pesa ya serikali. Mimi nauliza nyinyi, kwani Kenya hii ni ya viongozi peke yao? Kenya hii ni ya viongozi peke yao? Mimi nataka nikuuliza wewe mtu ya Sio Port, kama tunaweza kuchukua pesa ya serikali, nataka munisikize kwa makini. Kama tunaweza kuchukua pesa ya serikali bilioni 50 tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways, one company, tunaweka bilioni 100. Tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wengi, iko makosa? Watu wawache mchezo bwana. Hapana, hapana, hapana. Hii Kenya si ya watu wachache. Hii Kenya ni ya watu wote. Ama ni aje watu wa Sio Port? Na ndio mnaona hawa wadosi wanakasirika na sisi sana. Lakini hata wakikasirika watafanya nini? Si Kenya ni yetu sisi wote? Ama ni aje jameni? Ndio mimi ninawaambia ndugu zangu watu wa hapa Funyula na watu wa Busia, nimesema ya kwamba mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Na hiyo pesa hautaendea kule Nairobi, hautaenda Busia, tutalete mpaka wodi yako. Pale mama mboga utapata pesa ya kuinua biashara yako.
Mtu wa bodaboda utapata pesa ya kuinua biashara yako. Mtu wa mvuvi utapata pesa ya kuinua biashara yako. Mkulima wa mapamba utapata pesa ya kuinua biashara yako. Sijui kama tunaelewana Funyula. Tunaelewana? Tuko pamoja? Jambo la tatu tunasema lazima tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya kwa kuhakikisha kwamba kila mkulima anapata mbegu, anapata mbolea na anapata msaada wa serikali, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? We must reduce the cost of living in Kenya by making sure that we support our farmers so that we can produce enough food, reduce the cost of food in our country and make sure farmers get proper income from their work and their produce. Na ndio tunasema tutashirikiana pamoja na nyinyi, tutatengeneza Kenya moja. Na jambo la nne, mimi nawaambia hapa, watu wengi bado wanapata matatizo wakienda hospitalini. Kuna hata watu wanaogopa kwenda hospitalini kwa sababu hawajui watalipa na nini. Sisi tunasema kuanzia kabla ya Disemba mwaka huu, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya, akiwemo mtu wa Sioport, every Kenyan. Wale ambao wanalipa shilingi 500 leo, mama mboga na wale wa chini, tutawapunguzia gharama ya NHIF. Na wale wanapata mshahara kubwa kama Deputy President, tutalipa zaidi ili tuweze kuwasaidia Wakenya wale walio chini. Tumekubaliana Funyula? Tumekubaliana? Mnakubali tutembee pamoja safari hii? Mtatembea pamoja na sisi? Mnakubali tuungane na Manueta na Musalia Mudavadi na Ababu Msmart na mzee wetu Sakwa Bunyasi? Hebu ni wale wanaosema tutatembea pamoja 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 pamoja. Nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua hii mashindano mwaka huu ni kati yangu na mtu ya kitendawili? Si mnajua hivyo? Sasa mimi nauliza nyinyi, wacha niwaulize maswali. Mimi nikiwa si hii mashindano ni mashindano ya kazi ama ni mashindano ya urembo? Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Mimi nikiwa deputy president hapa Busia, barabara tumejenga ya kutoka Busia, Malaba, Moding, Malakisi. Ni kweli ama si kweli? Barabara tumejenga Bumala, imeenda Funyula na Mbengele, Ruambwa mpaka Port Victoria. Ni kweli ama si kweli? Sitima tumeongeza from 15,000 households tumefikisha watu 75,000 households. Ni kweli ama si kweli? TTI mlikuwa naye moja hapa Bumbe, sasa tumejenga ingine 5 hapa Busia. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya mtu ya kitendawili akiwa prime minister hapa kwenu iko wapi? Iko wapi? Kuna kazi yote amefanya hapa? Si nyinyi ndio kuamua? Mtapigia mtu kwa sababu ya sura ama mnapigia kwa sababu ya kazi? Si ni ile kazi amefanya? Sasa kura yenu ni ya hasla ama ni ya mtu ya kitendawili? Mimi nawauliza jameni, tumekuja kwa unyenyekevu kuomba kura yenu, mtatupatia? Ndio tusukume hii Kenya pamoja na nyinyi, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuwajengee hii barabara na bridge ya Muluanda hapa na mufanye kilimo. Jameni, tutatembea pamoja. Hebu nione watu wasiopo, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Tumekubaliana? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Niko na ndugu yetu Omwami Musalia Mudavadi.
And you can see you are connected.
Mimi ndio
You are connected.